We praise you this morning.
Tunakuabudu asubuhi ya leo.
We give you honor and adoration, God.
Tunakuheshimu asubuhi ya leo.
There is no one like you, King of Kings
Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu.
and Lord of Lords. We are here to honor you, Father.
Tuko hapa ili tukakuheshimu.
We are here to magnify your holy name.
Tuko hapa ili tukaliinue jina lako.
We are here to exalt you the more.
Tuko hapa tukakuinue zaidi,
For you alone are God.
kwa maana ni wewe tu Mungu,
For you alone are the King.
ni wewe peke yako mfalme,
For you alone are our Savior.
ni wewe peke yako mwokozi wetu.
We magnify your holy name.
Tunaliinua jina lako.
Thank you for giving us another day.
Asante kwa kutupa siku ingine.
Thank you for giving us the breath of life.
Asante kwa kutupa uhai.
Thank you for giving us the Spirit, the Spirit of God.
Asante kwa kutupa roho wa Mungu.
As we hear your word this morning, Father,
Tunaposikia neno lako asubuhi ya leo,
may we flow with your Spirit.
wacha ikatembee na tukatembee na roho wako.
May we sink into your presence, O God.
Wacha tukazame katika uwepo wako.
Let the heavens above be opened,
Wacha mbingu juu zikafunguke,
that we may hear directly from you, God.
ndio tukaweze kusikia kutoka kwako Bwana.
We know that our help comes from you, and we submit into your able hands, asking for your leadership, asking for your guidance, asking for your protection, asking for your divine intervention in every of our lives' issues.
Tunajua ya kwamba msaada wetu unatoka kwako, na ndio tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba uongozi wako, tukiomba hili ukatuongoze, tukiomba ulinzi wako, tukiomba hili ukaingililie katika kila hali ya maisha yetu.
We commit everyone into your able hands, O God,
Tunakabidhi kila mmoja katika mikono yako,
and ask you, Lord, to quicken our mortal bodies.
na tunaomba hili ukatuharakishe.
Quicken, O dear Lord, our steps, even those that are not yet here with us.
Harakisha hatua zetu, hata wale ambao hawako nasi hapa.
We ask you, Lord, to hasten their feet and steps.
Tunaomba hili ukaharakishe hatua zao.
We pray that you help them, those who are yet to decide to come,
Tunaomba ukasaidia wale ambao hata hawajaamua kama watakuja,
that they may make that decision, because it is the most important thing
ndio wakaweze kuwa na uamuzi, kwa maana ni uamuzi wa maana
to do in a believer's life.
wa kufanya katika maisha ya muumini.
Oh Lord, I pray that we flow in the freedom that you have given us.
Mungu, wacha tukatembee katika uhuru ambao umetupatia,
May we flow, dear Lord, in the good health that you have provided for us.
tukatembee katika afya njema ambayo umetupatia.
In the name of Jesus, be highly exalted, God, because you are worthy of all.
Kwa jina la Yesu. Inuliwa juu Bwana, kwa sababu unastahili zote.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. We may take our seats in the presence of God this morning.
Tunaweza keti katika uwepo wa Mungu asubuhi ya leo.
I am glad to stand before you and present the Word of God.
Yuko na furaha kusimama mbele yako na kukuletea neno la Mungu.
I don't take it for granted that I am here this morning.
Haichukulii kama kawaida kuwa mahali hapa asubuhi ya leo.
I know God has a plan for each one of us,
Najua Mungu yuko na sababu kwa kila mmoja wetu,
and He is about to express His mind towards us.
na yuko karibu kuleta kuweka wazi akili yake kwetu.
God has pretty good thoughts towards us all,
Mungu yuko na mawazo mema kwetu kwa kila mmoja,
and we must be ready to hear what God has in plan for us.
na tunapaswa kuwa tayari kusikia kile Mungu ambacho ametupangia.
We must be allowed to receive that which God has in His mind.
Tunapaswa kuwa tayari kupokea kile ambacho Mungu yuko nacho katika akili yake.
We are studying about continuity of the journey of ministry.
Tunajifunza katika kuhusu kuendelea katika safari ya huduma.
The ministry must continue.
Huduma lazima iendelee.
The gift of God must be delivered.
Vipawa vya Mungu lazima vipeanwe.
What God has decided will be done must be done.
Kile ambacho Mungu amesema lazima kitafanywa, lazima kifanywe.
What God has decided will be delivered must be delivered.
Kile ambacho Mungu amesema lazima kitasemwa, lazima kitasemwa.
The God we worship is the everlasting God,
Yule Mungu ambaye tunayeabudu ni Mungu wa milele,
and His will is everlasting as well.
na pia yeye ni wa milele. Mapenzi yake ni ya milele.
And He must use human beings who do not live forever to accomplish or fulfill that will.
Lazima atumie wanadamu ambao hawataishi milele ili kutimiza mapenzi yake.
So if one passes by, God appoints another.
Mtu wakati anapoondoka mwingine anachaguliwa.
And God does not appoint immediately, but He appointed everything beforehand.
Mungu huwa amchagui kwa wakati huo, lakini alichagua kabla ulimwengu haujaumbwa.
Bible says that God declares the end of a thing before its beginning.
Biblia inasema Mungu hutangaza mwisho wa jambo kabla mwanzo wake.
So we should be alert of how God operates.
Kwa hivyo tunapaswa kujua vile Mungu huwa anafanya kazi.
We must be acquainted with the principles of God.
Tunapaswa kuwa tumejazwa na mipangilio ya Mungu.
We must know properly how God does things.
Tunapaswa kujua kamili vile Mungu anafanya mambo.
And we need to submit into His will.
Na tunapaswa kujiweka katika mapenzi yake.
And by so doing, we will be allowing Him, rather we will be making it work easy to use us.
Na kwa kufanya hilo tutakuwa tunafanya kazi yake kuwa rahisi kututumia.
So every day that you rise up
Kwa hivyo kila siku unapoamka
is a day to serve God.
ni siku ya kumtumikia Mungu.
It is a day to worship God.
Ni siku ya kumwabudu Mungu.
It is a day to do the work of the ministry.
Ni siku ya kufanya kazi ya huduma.
Because as believers, we have been called to do the good work that God has put in us.
Kwa sababu sisi kama waumini tumeitwa ili tukafanya ile kazi nzuri ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are reading from the book of 2 Kings.
Tunasoma kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili.
Actually, we won't read much, but let's read 2 Kings chapter 10
Wafalme wa Pili 10
and verse number 28, 29, and 30.
na mstari wa 28, 29 na 30.
Bible says, thus Jehu destroyed Baal out of Israel, albeit from the sins of Jeroboam the son of Nebat, who made Israel to sin. Jehu departed not from after them, to wit the golden calves that were in Bethel and that were in Dan. Verse number 30. A summary of Jehu's kingship. And the Lord said unto Jehu, I want you to underline that verse because it is our key verse here. And the Lord said unto Jehu, because you have done well in executing that which is right in my eyes, and have done unto the house of Ahab according to all that was in my heart, your children of the fourth generation shall sit on the throne of Israel.
Walakini katika ndivyo Yehu alivyomharibu Baali katika Israeli. Walakini katika makosa yake Yeroboamu mwana wa Nebati ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, Yehu hakutoka katika kuyafuata, yaani ndama za dhahabu zilizokuwepo katika Bethel na Dani. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda wema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitenda nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Hallelujah. Now, before the departure of Elijah,
Kabla kuondoka kwa Elijah,
we see God giving him instructions on what to do.
tunaona Mungu akimpatia maagizo jinsi ya kufanya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And I want to say this before I continue.
Na nataka aseme hili kabla hajaendelea.
When Elijah became afraid of men,
Wakati Elijah alianza kuwaogopa wanadamu,
he exited the plan of God.
alitoka kando na mipango ya Mungu.
He went into hiding when he was supposed to be appearing.
Alienda akajificha wakati alitakikana akuwepo.
In the process of ministry, there are times that God will command you to hide.
Katika wakati wa huduma kuna wakati Mungu atakuamrisha ujifiche.
And there are those times that God will command you to appear or to show up.
Na kuna wakati Mungu atakuamrisha ukatokelezee.
And when God does that, he provides for each occasion and each time.
Na wakati Mungu anapofanya hivyo, anakutimizia katika kila hali.
We saw after Elijah declared a famine or a drought,
Tuliona wakati Elijah alitangaza ukame,
God came to him and commanded him to go and hide somewhere.
Mungu alimtokea na akamwamrisha ili aende akajifiche pahali.
And while he was in hiding, God provided.
Na wakati alikuwa amejificha, Mungu alimshughulikia.
He made sure that Elijah never lacked anything that pertains to life.
Alihakikisha Elijah hajakosa chochote ambacho kinaitanishwa na maisha.
And after the period of hiding was over,
Na wakati muda wa kujificha uliisha,
God appeared to Elijah again and told him to go and show himself up to the king of Israel.
Mungu akamtokea Elijah na akamwambia, henda ukajionyesha kwa mfalme wa Israeli.
And Elijah followed instructions, went and met Ahab the king, and we saw the victory that God provided unto Elijah during that time.
Elijah naye akatii na akaenda kupatana na mfalme wa Israeli Yehu, na Mungu akampatia ushindi.
And after victory, we see Elijah being threatened by Jezebel,
Na baada ya ushindi tunamuona Elijah akitishiwa na Jezebeli
and he became afraid.
na akaogopa, akaenda akajificha.
He went into hiding. That was a wrong move.
Hiyo ilikuwa ni hatua mbaya.
You must understand that in life, God has already prepared your way.
Unapaswa kuelewa katika maisha ya Mungu tayari ameshaandaa njia zako.
And you don't hide when God says you show up.
Na hupaswi kujificha wakati Mungu anasema uonekane.
God does not support a self-imposed hiding when it comes to ministry.
Mungu huwa aangalia yule ambaye anajificha wakati wa huduma.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
There is that hiding of God and that of man.
Kuna kule kujificha kwa Mungu na kule kwa wanadamu.
We must differentiate the two.
Lazima tutofautishe hizo mbili.
So when Elijah was threatened, he went to hide in the caves.
Wakati Elijah alitishiwa na Jezebeli, alienda kujificha huko kwa pango.
But that was not the will of God.
Lakini hayo hayakuwa mapenzi ya Mungu.
When God commanded Elijah to show up, he wanted to show himself strong and mighty.
Wakati Mungu alimwamrisha Elijah akatoke huko, alitaka kujionyesha yeye ni mwenye nguvu.
And God started doing it.
Na Mungu akaanza kufanya.
But for a brief moment, Elijah felt like it was too much.
Lakini kwa muda mfupi Elijah alisikia ni kama imemzidi nguvu.
You should never feel that it is too much while you live on earth.
Hupaswi kusikia ni kama unachoka wakati unaishi ulimwenguni.
The Bible says that God will not permit us to be tempted beyond our ability to deal.
Biblia inasema ya kwamba Mungu hataruhusu tujaribiwe zaidi ya vile hatuwezi.
The temptations that come to us, the Bible says, are common to men.
Yale majaribu ambayo yanakuja kwetu, Biblia inasema ni yale tu ya kufanyika kwa wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And besides how many they are,
Na kando na ni mangapi,
the Bible says that God will provide an escape way out of them all.
Biblia inasema Mungu atakuongoza kuyashinda yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is one truth which must not escape our minds at any one given time.
Kwa hivyo huo ni ukweli ambao haupaswi utoke kwa akili zetu wakati wowote.
So when Elijah went into hiding the second time, it was not according to the will of God.
Wakati Elijah alienda kujificha mara ya pili, hayakuwa mapenzi ya Mungu.
It was not the plan of God.
Haikuwa mipango ya Mungu.
But God still appeared to him and asked him what he was doing in the caves.
Lakini Mungu alimtokea na akamuuliza ni nini anafanya kwa pango.
As we speak, I don't know where you are as a person
Kama wakati tunapoongea hatujui ni wapi huko kama mtu,
in regards to what God called you to do.
kulingana na vile na kile ambacho Mungu alikuita ukafanye.
If you are still hiding in the cave, you must come out of that cave.
Kama bado huko katika pango umejificha, basi unapaswa utoke kwa pango.
If you are not where God wants you to be, you must return back to the way of God.
Kama hauko pale ambapo Mungu anataka uwe, basi unapaswa urudi katika njia za Mungu.
When God appeared to Elijah in the cave, he told him to "Come out of the cave and return back to the way."
Wakati Mungu alipomtokea Elijah kwa pango, alimwambia toka kwa pango na urudie njia zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
He told him to come out of the cave and go back to the way of the wilderness of Damascus.
Alimwambia atoke kwa pango na arudi katika njia za kwenda Damasiko.
And there, the Bible says, when you get there, go and anoint three people.
Na Biblia inasema wakati anapoenda pale aliamrishwa aende akapake mafuta watu watatu.
One being Hazael, king of Syria,
Mmoja alikuwa Hazaeli mfalme wa Syria,
and the second one, Jehu, to be king of Israel,
na wa pili alikuwa Jehu ili akafanyike mfalme wa Israeli,
and the third, Elisha, to take up the position of Elijah.
na watatu alikuwa Elisha ili akachukua nafasi ya Elijah.
I see it as a dangerous thing when God uses you to replace you.
Inakaa ni kama kitu ya hatari wakati Mungu anakutumia wewe ili ukajaze hilo pengo lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Yani God uses you to bring another person to take after you.
Mungu anakutumia wewe ili ukalete mtu mwingine achukue nafasi yako.
At that moment, Elijah was still strong.
Huo wakati Elijah bado alikuwa mwenye nguvu.
Elijah was still energetic.
Alikuwa bado mwenye nguvu.
Energetic because he walked for 40 days and 40 nights.
Alikuwa na nguvu kwa sababu alitembea siku 40 na usiku 40.
Hallelujah.
Haleluya.
He walked for 40 days and 40 nights.
Alitembea mchana siku 40 na 40 siku usiku.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
And now after he got there, he began the journey again.
Na wakati alipofika pale akaanzisha safari tena.
And the journey that Elijah began was to go, or rather to exit.
Na ile safari ambayo alianza ilikuwa tu ni ya kutoka.
He went up to Gilgal.
Akaenda hadi huko Gilgala.
Then there he met this man, Elisha.
Na hapo akapatana na Elisha.
You remember where we stopped last time?
Nakumbuka pahali tulifika Jumapili iliyopita.
Where Elijah cast his garment upon Elisha.
Mahali Elijah alichukua nguo zake akamrushia Elisha.
Hallelujah.
Haleluya.
He touched him with his mantle.
Akamgusa na nguo zake.
I believe this thing is it recording? Praise God.
Bwana asifiwe.
Then after that touch,
Na baada ya kumgusa,
it was a touch that made a difference in Elisha's life.
ni kuguswa ambako kulileta utofauti katika maisha ya Elisha.
Because after that, we see Elisha following Elijah.
Kwa sababu baada ya hayo Elisha alimfuata Elijah.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And when God was about to take away Elijah to heaven,
Na wakati Mungu alipokuwa karibu kumchukua Elijah kwenda mbinguni,
the Bible says Elijah told Elisha to stay back because he had been sent on a mission.
Elijah alimwambia Elisha akae nyuma kwa sababu alikuwa ametumwa.
But Elisha refused to remain behind.
Na Elisha alikataa kubaki.
I want to believe at that particular moment, God had already revealed unto Elisha what was going to happen.
Nataka kuamini ya kwamba Mungu alikuwa tayari ashamfunulia Elisha ni nini kilikuwa kifanyike.
It is actually the truth.
Na huo ndio ukweli.
Because when they left Gilgal, they went to Bethel.
Kwa sababu wakati walitoka Gilgal walienda Betheli.
And the sons of prophets who lived in Bethel told Elisha that your master is about to be taken away. Are you not aware?
Na wana wa manabii wakamwambia Elisha, mtumishi wako yuko karibu kuchukuliwa. Wewe unajua Bwana wako yuko karibu kuchukuliwa.
Bwana wako. And Elisha's response was that, I know, keep silent.
Na Elisha akawajibu, ninajua, nyamazeni.
Hallelujah.
Haleluya.
And from Bethel, they went to Jericho.
Na kutoka Betheli wakaenda Jeriko.
And from Jericho, they went to Jordan.
Na kutoka Jeriko wakaenda Jordani.
And when they got to Jordan, we know the story.
Na Walipofika Jorodani, tunajua hiyo historia.
Elijah lifted up his mantle and struck the waters of Jordan.
Elijah akainua fimbo yake na akagonga maji ya mto wa Jorodani,
And the waters of River Jordan were divided.
na maji ya Jorodani yakagawanyika,
And they both crossed over on dry land.
na wote wakapitia nchi kavu.
Then on the other side of the river, Elijah gave Elisha an offer.
Na huo upande mwingine walipofika, Elisha
And the offer was to ask what he wanted to receive from his master before he was taken away.
akampatia nafasi, akamuuliza ni nini angetaka apokee kwa bwana wake kabla hajaondoka.
And Elisha was a wise man.
Na Elisha alikuwa mtu mwerevu,
He asked for double anointing of his master.
akaomba upako maradufu wa bwana wake.
Elijah was so much anointed.
Elijah alikuwa na upako mwingi,
But while he was thus anointed, he became fearful along the way.
lakini akiwa tu na huo upako bado haliogopa njiani.
Meaning that if we allow fear to creep in, we may lose our focus.
Kumaanisha tukiruhusu uogopa ukaingia kwa maisha yetu, tunaweza poteza mwelekeo.
Today, I want to remind you, child of God,
Siku ya leo nataka nikukumbushe mtoto wa Mungu
that God has given you a spirit of power
ya kwamba Mungu amekupatia roho wa nguvu
and a spirit of might.
na roho wa ushindi, wa uwezo.
Wa uwezo. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And a spirit of understanding
Na roho wa kuelewa,
and a spirit of wisdom and a spirit of counsel, the spirit of knowledge, and the spirit of the fear of God.
na roho wa hekima, na roho wa kukuongoza, roho wa kukuelewesha, na roho wa kumwogopa Mungu.
That is the spirit that we got.
Hiyo ndio roho ambayo tulipata.
Fear doesn't feature anywhere.
Hakuna pahali uoga unaingilia.
So don't be afraid while you live as a believer.
Kwa hivyo usiogope wakati unapoishi kama muumini.
No matter what comes your way,
Haijalishi ni nini ambacho kitakuja njia zako.
no matter what threatens your going forward,
Haijalishi ni nini ambacho kinatishia safari yako.
God called you to become victorious.
Mungu alikuita ili ukawe mshindi.
God called you to conquer.
Mungu alikuita ili ukashinde.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
Death should not threaten you.
Kifo hakipaswi kukutishia.
Pestilence should not threaten your going forward.
Magonjwa hayapaswi kutishia kusonga kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Drought should not threaten you.
Ukame haupaswi kukutishia.
Nothing should threaten us.
Hakuna ambacho kinapaswa kututishia.
Whether it exists or it will come into existence later.
Kiwe ama kiwe kitakuja baadaye.
We have received a spirit of power,
Sisi tumepokea roho wa nguvu,
a spirit to overcome, the spirit of beginning, continuing, and ending well.
roho wa kushinda, roho wa kuanzisha, kuendelea na kumaliza vizuri.
What God begins must continue,
Kile ambacho Mungu anachoanzisha lazima kiendelee,
and he must bring it to completion.
na ni lazima kikafike mwisho.
So don't be afraid of anyone who threatens your life.
Kwa hivyo usiogope yeyote anayetishia maisha yako.
They can absolutely do nothing about your life.
Hakuna kitu ambacho wanaweza fanya juu ya maisha yako.
Nothing and nobody can do anything about what God has decided for you.
Hakuna mtu anayeweza kufanya kitu kuhusu wewe kile ambacho Mungu amekupangia.
So when Elijah became afraid,
Kwa hivyo wakati Elijah aliogopa,
God decided to replace him.
Mungu aliamua kuweka mtu mwingine.
And we see Elisha being anointed across the river Jordan.
Na tunaona Elisha akipakwa mafuta huko ng'ambo ya mto Jordani.
And when he took up the mantle,
Na wakati alipochukua hiyo fimbo,
ile vazi ya Elijah,
wakati alipochukua hilo vazi la Elisha,
he used the same to open up the river Jordan
alitumia pia naye alitumia ili kufungua kugawanya mto Jordani, Kwa sababu alikuwa harudi.
because he needed to go back. He was returning with might.
Alikuwa anarudi akiwa na nguvu.
He was returning a different man.
Alikuwa anarudi akiwa mtu tofauti.
He was returning a differently anointed man.
Alikuwa anarudi akiwa mtu ambaye amepakwa mafuta vitofauti.
He was carrying his own anointing and that of Elijah.
Alikuwa anabeba upako wake na huo wa Elijah.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And to show that it was at work,
Na kuonyesha ya kwamba ilikuwa inafanya kazi.
it started working immediately.
Ilianza kufanya tu kazi hapo kwa hapo.
The same anointing that Elijah was operating under
Ule upako ambao Elijah alikuwa anafanya kazi nao
started operating immediately upon the life of Elisha.
ulianza kufanya tu kazi hapo kwa hapo kwa maisha ya Elisha.
He used it to open up the river Jordan.
Aliitumia ili kugawanya mto Jordani, na akarudi huko Jericho
And he went to Jericho and started performing miracles.
na akaanza kufanya miujiza,
Miracles and wonders.
miujiza na maajabu,
Wonders after wonders.
maajabu kwa maajabu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Because he had to do what was required of him
Kwa sababu alikuwa afanye kile ambacho halipaswa afanye
and also what Elijah did not do.
na pia kile ambacho Elijah hakufanya.
Last Sunday I told you that Elijah was so much anointed such that whatever he was to do alone was divided to be done by various men.
Jumapili iliyopita alituambia ya kwamba Elijah alikuwa amepakwa mafuta kana kwamba ile kazi ambayo alikuwa alifanya iligawanywa ifanywe na wanaume watatu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Jehu was supposed to do part of it.
Jehu alikuwa afanye sehemu ya hilo.
Hazael was supposed to do part of it.
Hazaeli alikuwa afanye ingine,
And now Elisha was supposed to do part of it.
na Elisha pia alikuwa afanye ingine.
You know, you never know how much you are anointed until you begin to put to practice that particular anointing.
Unajua hauwezi jua ni jinsi gani umepakwa mafuta hadi uanze kufanyisha kazi huo upako.
How I pray that you begin to realize how much you are anointed.
Na kuombea uanze kutambua ni jinsi gani umepakwa mafuta.
And this very way to know is to begin to do what you feel in your heart.
Na njia ya kujua ni kuanza kufanya kile ambacho unasikia kwa moyo wako.
If you listen to the Spirit of God properly,
Ukisikiza Roho wa Mungu vizuri,
you will hear Him telling what you are required of what is required of you.
utamsikia akikueleza ni nini ambacho unapaswa kufanya.
The Holy Spirit doesn't die, doesn't lie.
Roho Mtakatifu huwa hadanganyi.
The Spirit of God is always truthful.
Roho wa Mungu kila wakati anasema ukweli.
He will reveal to you things that you don't know at your capacity as a man.
Atakufunulia vitu ambazo wewe hauvijui kama mwanadamu.
That is why he was given to us,
Ndio maana alipeana kwetu ili akatusaidie,
to help us, to help us to know.
ili akatusaidie kujua.
And that knowledge is revelation,
Na huo kuko kujua ni ufunuo.
to teach us things that we must know,
Akatufundisha vitu ambazo tunapaswa kujua.
to remind us of the things that must be known by us.
Akatukumbusha vitu ambazo sisi tunapaswa kuzijua.
And the things that must be known by us belong to the world.
Na vitu ambazo tunapaswa kuvijua viko katika neno.
I mean, they are required there.
Zinapatikana pale.
We need to tell them to people.
Tunapaswa tukaziseme kwa watu.
We need to reveal them to those that are not privileged to receive them directly from the Spirit of God.
Tunapaswa tukazifunulie kwa wale watu ambao hawajapata nafasi ya kuzisikia.
So immediately Elisha is anointed.
Kwa hivyo wakati tu Elijah alipakwa mafuta,
He begins to do his ministry.
akaanza kufanya huduma yake.
In chapter number 8, we see him doing something.
Katika kifungu cha 8 tunamuona akifanya kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In chapter number 8, Elisha anoints Hazael.
Katika kifungu cha 8 Elisha anampaka mafuta Hazael.
Sura ya 8. That is 2 Kings chapter number 8. We see Elisha anointing a Hazael.
Tunamuona Elisha akimpaka mafuta Hazael.
And he anointed him by declaration.
Na alimpaka mafuta kwa kutangaza.
He anointed him through The word of knowledge.
Alimpaka mafuta kupitia kwa neno la hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Neno la ujuzi.
Neno la ujuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I think it is ufahamu. There is ufahamu and maarifa. Maarifa is understanding, ufahamu is knowledge. Through the word of knowledge, Hazael is anointed by Elisha.
Kupitia kwa neno la ufahamu, Hazaeli anapakwa mafuta na Elisha.
Go and read for yourself chapter number 8.
Enda ukajisomee kifungu cha 8.
How Hazael became king over Syria.
Jinsi Hazaeli alifanyika mfalme wa Syria.
Then in chapter number 9, we see Elisha anointing Jehu, though he didn't do it himself, but he sent one of the sons of the prophets to do the duty.
Katika kifungu cha 9, Elisha
Jehu.
anampaka mafuta Jehu, lakini hampaki yeye mwenyewe, anatumia wana wa manabii.
And the Bible says, and Elisha the prophet called one of the children of the prophets and said unto him, gird up your loins and take this box of oil in your hand and go to Ramoth Gilead. And when you come thither, look out there Jehu the son of Jehoshaphat, the son of Nimshi, and go in and make him arise up from among his brethren and carry him to an inner chamber. Then take the box of oil and pour it on his head and say, Thus says the Lord, I have anointed you king over Israel. Then open the door and flee and tarry not.
Nabii Elisha akamwita mmoja wapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, ukachukua chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatoa ile chupa ya mafuta ukaimiminie juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta huwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukimbie, wala usikawie.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4, the Bible says, so the young man, even the young man, the prophet, went to Ramoth Gilead, and when he came, behold, the captains of the host were sitting, and he said, I have an errand to you, O captain. And Jehu said, unto which of us all? And he said, to you, O captain. And he arose and went into the house, and he poured the oil on his head and said unto him, Thus says the Lord God of Israel, I have anointed you king over the people of the Lord, even over Israel. So Jehu has been anointed king.
Yehu amepakwa mafuta kuwa mfalme.
And I want us to see in a flash what God wanted Elijah to do.
Nataka tukaione tu ni nini ambacho Mungu alitaka Elisha akafanye.
We read a verse in chapter 10, which we will come back to it later.
Tulisoma mstari katika kifungu cha 10 ambao tutarudi baadaye.
So immediately Jehu has been anointed king.
Wakati tu Jehu anapopakwa mafuta kuwa mfalme,
He went back to the captains of the army and told them what had happened.
akarudi kwa majemedari na akawaeleza ni nini ambacho kimefanyika.
Even though at first he didn't want to reveal to them.
Ingawa hapo mwanzo hakutaka kuwafunulia,
But when he told them what had happened to him,
lakini wakati alipowaambia ni nini kimemfanyikia,
the Bible says they made a loud noise.
Biblia inasema walipiga kelele
And they announced that Jehu has become king.
na wakatangaza ya kwamba Jehu amefanyika kuwa mfalme.
Verse number 14, the Bible says, verse number 13, the Bible says, then they asked and took every man his garment and put it under him on the top of the stairs and blew with a trumpet, saying, Jehu is king. Jehu Is king.
Jehu amefanyika kuwa mfalme.
So Jehu, the son of Jehoshaphat, the son of Nimshi, the Bible says, conspired against Joram. Now Joram had kept Ramoth Gilead, he and all Israel, because of Hazael, king of Syria. But King Joram was returned to be healed in Jezreel of the wounds, I mean because of the wounds which the Syrians had given him when he fought with Hazael, king of Syria. Remember, at this particular juncture, we have Hazael, king of Syria, because he was anointed before Jehu, and now we have Jehu, who has been anointed by Elisha, or rather through the instructions of Elisha. And this Joram is the king of Israel as we speak.
Kumbuka tunaye mfalme Hazaeli ambaye alipakwa mafuta kabla ya Jehu, na tuko na Jehu ambaye sasa amepakwa mafuta, na sasa tuko na Joram.
Joram is a sitting king.
Joram ndiye mfalme ambaye yuko,
But Jehu has been anointed to take after him.
na Jehu amepakwa mafuta ili akachukua nafasi ya Joram.
So he conspired against him and killed him,
Kwa hivyo akamwenda kinyume na akamuua,
because he was still continuing with idol worship.
kwa sababu alikuwa bado anaendelea na uabudu wa sanamu.
Idol worship which was making God to be angry against Israel.
Uabudu wa sanamu ambao ulikuwa unamfanya Mungu akasirike juu ya Israeli.
God wanted to abolish idol worship, the worship of Baal.
Mungu alitaka kuharibu uabudu wa sanamu ambao ni uabudu wa Baali.
He wasn't happy at all.
Hakuwa na furaha kabisa.
And you know, children of God, one thing we must know about God.
Na unajua watoto wa Mungu, jambo moja ambalo tunapaswa tujue kuhusu Mungu.
God wishes us well.
Mungu huwa anatutakia mema.
God wants us to be happy.
Mungu anataka sisi tukiwa na furaha.
God wants us to succeed.
Mungu anataka sisi tukanawiri.
So it doesn't augur well with him when we do things that make him angry.
Kwa hivyo haikai vizuri kwake wakati tunafanya mambo ambayo yanamkasirisha.
Because God does not want to be happy and angry at the same time with us.
Kwa sababu Mungu hataki hawe na furaha juu yetu na bado akasirike nasi.
He wants to be happy with us so that he can bless us.
Anataka awe na furaha nasi ili akatubariki.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
God wants to be happy with us always so that he can bless us always.
Mungu anataka akawe na furaha nasi kila wakati, ndiposa akatubariki kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
So he wanted to finish this thing.
Kwa hivyo alitaka akamalize hii kitu.
You remember the genesis of this idol worship.
Unakumbuka chanzo cha hili huu uabudu wa sanamu.
You remember who and how he diverted the true worship of God to idol worship.
Unakumbuka ni nani na ni aje alibadilisha uabudu wa Mungu ukarudi uabudu wa sanamu?
Jeroboam.
Mfalme Jeroboamu.
Jeroboam was the man
Jeroboamu ndiye alifanya hivyo,
who introduced this bad idol worship into Israel.
ambaye alileta uabudu wa sanamu kwa Israeli.
When he was made king by the word of God,
Wakati alifanyika mfalme kupitia kwa neno la Mungu,
he felt threatened
alijisikia tu kutishiwa
that the children of Israel may gang up against him.
ya kwamba wana wa Israeli wangemgeuka.
And that is why he made two images,
Ndio maana alitengeneza vinyago,
one in Bethel and another one in Dan,
moja akaiweka Bethel na ingine Dani,
and told the children of Israel, it is too far to go to Jerusalem to worship God.
na akawaambia wana wa Israeli ni mbali sana kwenda Yerusalemu kuabudu Mungu.
That was a blunder.
Hiyo ilikuwa ni makosa,
It was a big blunder.
ilikuwa ni makosa makubwa.
A blunder is a stupid mistake.
Aha, hayo ni makosa tu ya kijinga.
A blunder is a stupid mistake.
Huo ni uamuzi tu wa kijinga.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So after Jeroboam did that,
Wakati Jeroboamu alifanya hayo,
as if it was not enough,
na kama haikuwa inatosha,
he changed the timing of the feast of the children of Israel.
Akabadilisha wakati wa sherehe kwa wana wa Israeli,
The feast that had been appointed by God to them.
zile sherehe ambazo walikuwa wamepewa na Mungu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And that thing made God to be very angry.
Na hicho kitu kikamfanya Mungu akasirike zaidi,
And he vowed to wipe out the generation and the seed of Jeroboam.
na akakiri ya kwamba atamaliza hicho kizazi na mbegu yote ya Jeroboamu.
And God did that exactly.
Na Mungu alifanya hivyo.
But every time another king came into place,
Na kila wakati mfalme mwingine alikuwa anakuja,
they were not strong enough to abolish that idol worship which Jeroboam had introduced into Israel.
hawakuwa na nguvu ya kumaliza huo uabudu wa sanamu ambao Jeroboamu alikuwa ameleta kwa wana wa Israeli.
Children of God, we must be strong enough.
Watoto wa Mungu lazima tuwe na nguvu kabisa.
Somebody tell somebody, you must be strong enough.
Mtu aambie mwingine lazima huwe na nguvu kabisa.
Strong enough to abolish that which displeases God.
Uwe na nguvu ya kuharibu kile ambacho hakimpendezi Mungu.
We must be strong enough
Lazima huwe na nguvu
to do away with what displeases God.
kuondoa kile ambacho hakimpendezi Mungu.
Every time another king came,
Kila wakati mfalme mwingine alipokuwa anakuja,
some tried to do what was right in the sight of God,
wengine walijaribu kufanya kile ambacho kilikuwa kizuri machoni pa Mungu,
but they never managed to bring down those images.
lakini hawakuweza kuharibu vile vinyago.
Until now, until the time of Jehu,
Hadi leo, hadi wakati wa Jehu,
the images at Bethel and Dan were still active.
hivyo vinyago vya Bethel na Dani bado vilikuwa vinafanya kazi.
And the Bible says, regardless of the successes of Jehu, he never managed to bring down the images.
Na Biblia inasema hata katika mafanikio ya Jehu hakuweza kuharibu vile vinyago.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the Bible says, and Jehu said, if it be your minds, then let none go forth nor escape out of the city to go to tell it in Jezreel. That is Jehu. Immediately he takes over. He kills King Joram, takes up the mantle of leadership, and pushes forward with the agenda of God. And the agenda of God is to destroy all the works of the devil.
Na ajenda ya Mungu ni kuharibu kazi zote za shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything that threatens true worship must be destroyed.
Kitu chochote ambacho kinatishia uabudu wa kweli lazima kiharibiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything that threatens true worship
Kitu chochote ambacho kinatishia uabudu wa kweli lazima kinyamazishwe.
must be stopped. Even today, we must search
Hata leo lazima tutafute,
and search keenly to find out what it is that threatens true worship.
tuchunguze kwa uangalifu, tutafute ni nini kile ambacho kinatishia kuabudu kwa ukweli, basi tukakimalize
Then do away with it and not be associated with it in any way.
na tusitajwe pamoja nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, so Jehu rode in a chariot, that is verse number 16, chapter 9 of 2 Kings. So Jehu rode in a chariot and went to Jezreel, for Joram lay there. And Ahaziah, king of Judah, was come down to see Joram. And there stood a watchman on the tower in Jezreel, and he spied the company of Jehu as he came and said, I see a company. And Joram said, Take an horseman and send to meet them, and let him say, Is it peace? Praise the name of God. Work that banner. This microphone, is it properly set? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a relationship
Kulikuwa na uhusiano
between the house of Jehoshaphat and the house of Ahab.
katika nyumba ya Jehoshafati na nyumba ya Ahabu.
Hallelujah.
Haleluya.
The son of Jehoshaphat had married Ahab's daughter.
Kijana wa Jehoshafati alikuwa amemuoa mwana msichana wa Yohabu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why you always saw Jehoshaphat going down to help Ahab,
Ndio maana unamwona Jehoshafati akienda kumwangalia Ahabu
especially in terms of celebrations and in terms of war,
katika wakati wa kusherekea na wakati wa vita,
because they were in-laws.
kwa sababu walikuwa kijakazi wake.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
After Jehoshaphat died, his son Joram took over.
Wakati Joramu alikufa akamwita Jehoshafati ili akaendeleza.
Wakati Jehoshafati alikufa, mwanawe Joram alichukua hatamu za uongozi. And Joram died and Ahaziah took over.
Joramu akafa na Yezahia akachukulia.
And the relationship between the house of Jehoshaphat and the house of Ahab still continued.
Na uhusiano katika nyumba ya Jehoshafati na Ahabu ukaendelea.
When Jehu is being anointed king,
Wakati Jehu anapopakwa mafuta ili akafanyike mfalme,
Joram, the son of Ahab, has been injured in a battle by Hazael's army.
Joram naye ameumizwa katika vita
Hazael.
na Hazael.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And Ahaziah, the sitting king of Judah, had gone down to see him.
Na Ahazia mfalme wa Juda alikuwa ameenda kumuona.
And Jehu is coming down to Samaria.
Na Jehu naye anaenda Samaria.
He is coming on a mission.
Anaenda kufanya kitu.
He is riding furiously
Anakimbia kwa uchungu,
because he understood the mission.
kwa sababu alikuwa anajua ni nini anaenda kukifanya.
I told you time before that the mission must be completed.
Alikwambia lazima kazi imalizike.
The mission must be accomplished.
Lazima kazi imalizike.
The mission why Jehu is anointed for
Sababu ambayo Jehu amepakwa mafuta akafanya
is to destroy the idol worship of Baal.
ni kuharibu au abudu wa sanamu wa Jehu wa Baal.
And that was God's instruction.
Na hayo ndiyo maagizo ya Mungu,
That whoever escapes the sword of Hazael,
ya kwamba yule ambaye atahepa upanga wa Hazael,
Jehu shall kill.
Jehu atamuua.
And whoever escapes the sword of Jehu,
Na yule ambaye hatahepa upanga wa Jehu,
Elisha shall kill.
Elisha atammaliza.
So Hazael and Jehu and Elisha have been anointed to kill,
Kwa hivyo Hazaeli, Jehu na Elisha wamepakwa mafuta ili wakaue,
to destroy idol worship,
ili wakaharibu waabudu wa sanamu,
to destroy the works of the devil.
ili wakaharibu kazi za shetani.
The Bible says that whoever sins
Biblia inasema yule atendaye dhambi basi yeye ni wa shetani.
is of the devil. And because of this, the Son of God was manifested
Na kwa sababu ya hili mwana wa Mungu alitolewa
to destroy all the works of the devil.
ili akaharibu kazi zote za shetani.
So the anointing of Jesus
Kwa hivyo upako wa Yesu
was the anointing to kill.
ulikuwa ni upako wa kuua.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Anointing is seen upon revelation.
Upako unaonekana kupitia kwa ufunuo.
And the Bible says that the heart eagerly awaits
Na Biblia inasema ulimwengu unangojea kwa huo ufunuo.
for the revelation, for the manifestation.
Kwa hiyo.